Watakatifu wenye wote wako JCM, msinibebe kwa ubaya, na mnajua mimi kwanza nimepatiwa warning, nikaambiwa wewe kwa sababu unapenda sana pasta huyo, tafadhali sana tunakuomba usipoeshe hii chai, na mimi sitapoesha hii chai. Hii chai iko kwa mtandao already. Sasa mimi nitakuwa nasema zile vitu naona zinanistua hata mimi, hata hizo, guys, ngojeni niongee na Kiswahili yangu ya Mama Jerry yenye mi huongea nayo. Unaona, nilipatiwa hizo nini, nimepatiwa hizo, nimetumiwa hizo messages, message zenye mnaona kwa mtandao all the time, lakini zenye zimewekwa kwa mtandao hamuoni picha. Mimi naona picha na ninaona video na tena naweza kuona mpaka vitu zingine za maajabu maajabu. Sasa mimi nataka kwenda hivi straight to the point. Aya, Bishop anaitwa Bishop Kiengei na mimi nikiongea mambo ya Bishop Kiengei nitaongea kama Kiengei. Najua hapendi hiyo jina, na alisema hiyo jina mtu akimuita Kiengei anajuaga Benson. Niamenyaga Benson huwa anajua eti akiitwa Kiengei huyo sio rafiki yake. Mimi hata sitaki kuwa na urafiki na yeye, hiyo iishe tu, lakini mi nitamuita Benson kwa sababu ni mi ni masengenyo nawaletea, ni masengenyo na ni udaku nawaletea. Sasa siwezi muita bisofu, no ndimuitire bisofu. Sasa Bishop, okay. Sasa Bishop he, amekuwa na maneno guys. Bishop amekuwa na maneno, lakini ngojeni niwaambie before niwaambie hii story ya Bishop, kwa sababu nimeiandika tu, niko na tukaratasi twingi sana nimeandika hapa, so nitakuwa natusoma, mnilaumu, just let me read, ndio nikimwambia nasoma, alafu namwambia venye kunaendelea. Saa mimi naweza kuambia Bishop, before nifanye hii kitu yote, ngojeni ni summarize, hata kama sijaongea ni summarize, nimwambie Bishop, hii mimi ningekuwa wewe, ningeweka watoto wangu wote hapo, watoto wote nimezaa, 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 ningewaita kwa church na nionyesha watu nimezaa na huyu, nimezaa na huyu, nimezaa na huyu, ndio watu sasa waache kuongea tena, kwa sababu Bishop, usipofanya hivyo tutaongea every day, tutaongea every day na mpaka utatukanwa na utaambiwa mambo nyingi all the time. Sasa Bishop, kulikuwa sasa hii nitazisoma kama shairi ama nitaisoma. Kulikuwa tarehe ya April mwaka wa 10 na okay, ni gani nimeanza nayo? Okay, ndio hii nimeanza nayo. Kulikuwa tarehe 31st mwezi wa 10 wa mwezi wa 2020 tarehe 14 wakati Bishop alienda akapatana na Suzi Mwea, Suzi Mwea, Suzi Mwea walikutana, alafu akapata mimba hiyo kiwango ya 31st. Akamtumia Bishop meseji akamwambia Bishop, I'm due on 31st. Naye Bishop akamuuliza ati unazaa 31st December, hiyo ni 2020, 2020. Oi Suzi, oi Suzi wa Mwea, oi Suzi, Suzi wa Mwea ni yeye alikuwa anapendwa sana na Bishop kuliko Joy, actually, kuliko Joy. Mi hata ngojeni niwaambie kitu. Mi hata naangalia Dama wa Mobile Spare saa hii namuuliza, we Dama, ulikuwa umewekwa wapi? Kwa sababu sasa hawa wote wamewekwa na ile kiwango nzuri nzuri. Wewe Dama wa Mobile Spare, Dama wa Mobile Spare hakuwa anapendwa guys. Nawaambia ukweli, Dama wa Mobile Spare ni ule wako yenda. Niliona akiuga nĩokaga six hata kama oh, niliambia nisiongee, nisikuwe nikiongea Kikuyu sana kwa sababu kuna watu wengi, mi na kwa marafiki zangu wote sio wa Kikuyu, so Huwa wananigombanisha every time tukienda dinner, wananigombanisha, wananiambia, "Su, mbona unaongeaga Kikuyu? Unaendaga mahali alafu unaongea Kikuyu." Namwambia Kikuyu ndio ina catch, ndio ina catch saa hiyo ndio ina catch. Sasa fikiria zangu zinaendaga bio bio kabisa. So mi nilikuwa nafikiria Dama wa Mobile Spares, Dama wa Mobile Spares alikuwa anatumiwa kwa sababu ya pesa. Guys, mimi leo naongea ukweli, ukweli ukweli. Yaani Dama wa Mobile Spares alikuwa anatumiwa kwa pesa kwa sababu alikuwa na pesa, lakini Dama wa Mobile Spares mi watu hizi sura nimeona hapa, nimeona sura ya Jerry wa Uji. Nake Jerry wa Uji nĩkĩ agathi kwenderia Bithobu ũcũrũ nginya akamwĩta handsome boy. Jerry wa Uji, Jerry wa Uji nowe mũcongi hau guys, na ti kuga na ũru, nowe black, nowe ũtara, she's not a okay, ngũmwĩra atĩ ti gũcongiha tondũ gũtirĩ mũndũ mũcongi. She's not a attractive, no ũtarĩ attractive hau Jerry wa Uji. Aya angĩ nĩ buri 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 focus, aya angĩ nĩ buri buri, aya angĩ nĩ athaka, nĩ athaka, nĩ athaka guys. Na mũmenye Bishop nĩ mũthaka, koguo Bishop acaragia kamũndũ karĩa gathaka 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 gathaka. No Jerry wa Uji ndarĩ kĩrathi kĩu kĩa ũthaka. Ona Ndama wa Mobile Spare ũthaka wake ũkaga nĩ mbeca, ũthaka wake ũkaga nĩ wega wa ngoro yaku, wega wa ngoro yake. Ona Kezia ndarĩ handũ ha kuonera airĩtu aya, my dear, ai hakuna. Sasa niko na Jerry wa Uji akimwĩra, "Handsome boy, how are you doing?" Jerry wa Uji, ai, Jerry wa Uji ũkaheana gacũrũ, ũkaheana gacũrũ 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 kwĩheana gacũrũ. Yani Jerry wa Uji no gacũrũ na nĩ kanancagwo mũno nginya mathiĩte na kũu macakayana na kũu kũheana irio nĩ eragwo atĩ nĩ egũ supply ũcũrũ. Jerry wa Uji a supply ũcũrũ guys, as hakuhĩ a supply nginya orphanage yakwa Jerry wa Uji. No Jerry wa Uji a supplyaga ũcũrũ na agacũrwo agacũrwo na agacũra. Jerry wa Uji aeraga Bishop, "You are handsome boy, you are handsome boy." Jerry wa Uji rĩ, Jerry wa Uji, ni Kiswahili hii, Kikuyu nayo. Sasa je, huyu dem anaitwa Jerry wa Uji, eh? Jerry wa Uji anasupplyaga uji huko kwa kanisa, kwa kanisa na kwa maonekeo nye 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 nye. Sasa Jerry wa Uji alikuwa anamuita bishop, anamuita bishop, anamwambia, "Handsome boy, how are you doing, handsome boy?" Yeah, sasa ndio apendwe. Sasa Jerry wa Uji alikuwa anauza uji, anauza uji, anauza uji maeneo tofauti tofauti. Jerry wa Uji hata kuna watu wa orphans walikuwa hapo, akasema, "Mimi I'm here, I'll supply the whole uji, I'll supply uji the whole week." Yeah, kwa sababu alikuwa mbele ya handsome boy. Sasa handsome boy ikikuja, sasa handsome boy sijui kama alikuwa anapatiwa uji different, yeah? Handsome boy, eh? Sasa simuine nake akaugaga handsome boy, arora kengeyo aronaga boy handsome yani. Mathĩna nĩ maingĩ marĩa baba waneka na ũrĩa Mũrungu etera. We Jerry wa Uji araheanire ũcũrũ, araheana ũcũrũ nginya areta Bishop handsome boy. We ũcio nĩ handsome boy witũ, tigana nake, na nĩ ndĩmũheaga ũcũrũ. We ndoheagwo joy. Haya, Jerry wa Uji nĩ tũkimeha Jerry wa Uji. Hena Julia Gichuki. Julia Gichuki eko? Julia Gichuki nĩ Julia Gichuki ndendetwo mũno guys. Julia Gichuki hakuwa amependwa sana, lakini alikuwa anajipiga tu picha akiwa na pink dress, amekaa hivi, ame criss cross miguu, ame criss cross miguu hivi, alafu anamwambia, "Hi, hi, hi darling, hi sweetie, hi baby." Yeah, sweetie hawako wanasema, walikuwa wanatumia jina babe sana. "Hi babe." Na yeye anamrudi, na yeye askofu anamwambia, "Hi darling, how you doing? How was your day?" Na yeye anamrudisha, "I'm fine." Na yeye askofu anamuuliza, "How was your day?" Na yeye anamwambia, "I'm Lakini huyo hakupendwa sana huyo Julie Gichuki, hata sijaandika maneno yake nyingi hapa, hakuwa anapendwa sana. Yeye alikuwa anajituma tupicha, anatuma tupicha, anatuma tupicha, lakini kuna alienda akasema ana get a new house na ana renovate hiyo house. Sasa atamwambia akimaliza kurenovate hiyo house. Na yeye Bishop akasema maliza haraka. Wendo, wendo, wendo ndũrĩ mĩhaka mwendwa wakwa, wendo, wendo. Ate nginya Julie Gichuki ajeri arĩ hau. Ehe, akapiga tupicha, niko fiti. Kwanza yeye alikuwa anasema kwa Bishop augaga niko fiti. Bishop ario uko sawa, niko fiti. Agatũmĩrwo gabica hau nĩ Njeri wa nĩ ũyũ nĩ Julia Gichuki. Ehe, Julia Gichuki enyitĩte o akenyita o ga 6. Julia Gichuki arĩ mũthaka actually, nĩ ndĩrona nĩ nguonete ha Julia Gichuki arĩ mũthaka tondũ ena gakuo ga pink we, ega Valentine, ena Valentines, e Valentines. Julia Gichuki aikaraga e Valentines. Hey. Haya, tũthi kwĩ mũndũ ũngĩ wendetwo biũ. Rĩu mũndũ ũrĩa wendetwo biũ thĩinĩ wa atumia aya othe arĩa othe ndamũgwetera ũyũ Julie Gichuki, Maureen Mo, Suzy Mwea, Mary Midway na Njeri wa Uji. Na nĩ ndĩmwĩraga mũno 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 mũno. Nĩmũkũririkana mnakumbuka nikimwambia nani? Mnakumbuka nikimwambia historia ya yule wa Muthungu? Wa Muthungu athikirwo atarĩ nye. Nilimwambia vizuri sana. Wa Muthungu alizikwa bila nye, bila makende, bila makende zake. Nikamwambia wa Muthungu bwana yake alikuwa na cheat. Akakuja akakatwa makende ikawekwa kando, akakatwa mjurusi ikawekwa kando, karibu akatwa mpaka asshole, karibu akatwa mpaka asshole. Alikatokatwa hivi, alikatwa, alafu hata mwenye alikuwa anamkatakata alikuwa amemkatakata kwa sababu alimkuta na nini na bibi yake akinyanduana, akaambiwa na wewe hutawahi nyanduana tena. Akakatwa kamjurusi kakawekwa pale, kakatupwa, akachukuliwa makende ikakatwa akawekwa pale. Alizikwa bila makende kwa sababu hawangerudi kule mumo nyumbani, hawangerudi kule wachukue makende hawama wachukue mjurusi, kwa sababu sasa wangeichukuaje makende na ishakatwa. So nikasema hiyo sasa, huyu wa Muthongo alikuwa anapendana na yule dem. Sasa mwenye sasa Zipi mwenye ameza mtoto wake ametokelezea kuonekana na King, na Benson. So anyways guys, alafu mjue hawa mademu wote guys on the other side wote wanajua he's a married man, mpaka wanamwambia hapo. Alafu kuna huyu mwingine amemwambia ati I miss your odhuri. Ati Benson, hakumwita Benson, alimuita babe, babe, I even miss you, I miss your fat. Ati mnyambo wake, ati Benson alikuwa ananyamba hivi dwe, ananyamba cocktail ya passion fruit. Benson ati athuragio agathuria passion fruit, ati agathuria cranberry juice, agathurio ati huyo demu amemwambia ati I miss your fat, ati I miss your fat. Yani ana miss kunyamba ya Benson. Yani Benson angekuja huko anyambe nywe briu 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 ataria mizago thuri. Ai, madem mtaniua, madem, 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 madem mtaniua. Huyo alimwandikia kabisa. Naye Benson akaweka kale ka emoji ka woo, amesuka. Hata Benson alisuka bwana, alisuka aliposikia eti mtu ana miss udhuri, ana miss unyambo wake. My, that's a turn off, man. That's a turn off to me, man. That's a turn off. If you dare tell me you miss my fat, oh God, that's a turn off. Big fat, fat.
Eti una miss udhuri, una miss unyambo wangu, mimi unyambo wangu. Nikuje hivi nikunyambie kwa mdomo brr, brr, piu piu brr, alafu uniambie na miss unyambo. Ai, madem mtanionyesha. Ai, ai. Ah, nilimwambia hii ni chang'aa. Hii ni chang'aa, hii ni chang'aa, hii sio chai. Hii ni chang'aa. Alimwambia hivyo ati ana miss udhuri. Hey, ai, Benson akastuka. Akafanya tule tu emoji twa hivi. Akasema, "Oh, what did you just say?" Akarudia tena dem, "I miss your fart." Ukininyambia bleh, bleh, ukikuja kwa bed, hata hizo bed sheet sio shagi. Ukikuja kwangu nyambe nafunikaga na bed sheet hivi mnyambo isitoke. Ati anafunikaga mnyambo, ati wakiwa wamejifunika anyambe kwa bed sheet, ati anafunikaga mnyambo hivi. How? Hu! Anaifunika hivi na anaekelea blanketi na anaekelea hii loose cover, inaitwaje? Inaitwaje? Bed cover. Anaekelea ndio hiyo mnyambo isitoke. Eti anamwambia eti I miss your mnyambo. Eh, wewe, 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 ati na miss mnyambo wako. Jehova. Ai, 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 ai. Hey, dore. Ati amisaga dore. Ati ana miss dore zake. Dore, mnyambo, dore. Hey, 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 hey. Matuko nĩ mega. Ngai. Tuendelee na story. Sasa mwenye alikuwa anapendwa sana alikuwa anaitwa Suzy Mwea. Suzy Mwea ni yeye number one mpaka wa nani wa sitamwita Bishop Benson. Benson Kiengei 31st December, December alimwandikia December 14th, 17th, alimwandikia 17th of December 2020. Unaona mtoto ni mkubwa saa hii. Sasa akamwambia ati I'm due 31st. Alafu na yeye akamwambia I'm on the bed resting. Wakatumiana tu picha. Twa Benson akajipiga kapicha akiwa uchi mpaka hapa. Kumbe Benson ndore njuĩrĩ cia kifua. Ai! Mimi, hata at least tũcuĩrĩ twĩrĩ, tũcuĩrĩ twĩrĩ, my dear, ndakomera ũguo ngaigua kifua kĩna tũcuĩrĩ. Benson ndarĩ njuĩrĩ, ahana iembe. Benson ahana iembe, guys. Ai, Benson anakaa kama embe, hana hata tunywele hapa. Alipotuma hiyo picha hivi, alijipiga tu I'm in bed. Na yeye akajipiga tu I'm in bed. Hakuwa na nini? Hakuwa na tunywele. Haya, Suzy ndio huyu sasa. Suzy akamuuliza, alinunua Suzy sasa Benson akaanza sasa akazaa. Alafu Benson akamwanza kumuignore, akamwambia mi niko na stress nyumbani, tafadhali nataka to break up, nataka to break up, niko na tension, niko na tension kubwa sana nini nyumbani. Sasa Benson na yeye akamwambia Benson akamwambia niko na stress nyingi sana nyumbani, na yeye nani Suzy akamwambia mimi hutanitesa, nitaenda kwa Sue Gachambi nitanunua dildo. He, na huyo Suzy rĩ nĩ ũngĩ. Suzy akanunua kidildo. Suzy kununua kidildo akamwambia Benson, mimi hata huta, alimwambia na Kikuyu, niĩ rĩ, niĩ ndũkũnyotia ũguo, niĩ ndigũtindaga haha ndĩ mũnyotu, ndĩ mũnyotu. Yani na Kiswahili nasema, mimi nimenunua dildo, hutakuwa unaniacha hapa nikiwa na nyege, nikiwa na nyege na hakuna mtu wa kuninyegenyua, hakuna mtu ananyegenyua, hata nikikuita hukuji, nini na nini. Sasa anasahau alizaa. Sasa unajua mtu huwa anapendwa before azae. Sasa Benson akamwambia, wewe umenunua kidildo, aki nitakuchapa wewe. Sasa ni wa Benson, guys, Benson ni one of the guys huwa nauzia madildo, nauzia nini, Huwa nauzia wamama wengine dildo, alafu mabwana zao ni Wakikuyu. By the way, ni Wakikuyu sana huwa wana complain. Wakikuyu wanamwambia, we tondũ ndakuona na Sue Gachambi, sitaki ununue dildo kwa Sue Gachambi. We sitaki hizo mambo, sitaki kitu ina compete na mimi, na humpatii kitu na humpatii mjurusi. Sasa wewe Benson, ulikuwa umekaa for a long time, hujaenda kwa Suzi, hujaenda kwa Suzi. Suzi anauliwa na nyege, Suzi anaulizwa na nyege, anauliwa na nyege, huku anaenda nyege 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 zinamnyegenyua. Sasa hana mtu wa kumnyegenyua, huchukui simu, unakataa kuchukua simu ya Suzi. Sasa Suzi ndio akaenda kwa Sue Gachambi akanunua nini? Kidildo. Sasa kununua kidildo, akamwonyesha Benson alipokuja. Benson akakasirika, akakasirika Benson. Namwita Benson. Ngoja nimuite Benson. Kegei akakasirika. Benson akakasirika, akamwambia raba, raba. Sasa unaelewa? Unaelewa? Yaani mimi unanicompete na raba. Unanicompete na raba. Suzi akamwambia sasa nakupigiaga simu hukuji, mimi nyege zinaninyegenyea. Sasa nitafanya nini na nyege zimenikufia? Sasa nitafanya nini Benson? Aki, you put yourself in the same shoes. Unaweza fanya nini? Kwa sababu mimi nakupigia simu na hutaki kushika. Sasa nitafanya nini? Sasa na kidildo. Sasa akaambiwa ataachwa. Akamwambia I'm sorry, I'll throw it away. Suzy, huyu ni Suzy. I'll throw it away, babe. I'll throw it away. If you don't like it, I'm just gonna throw it away. Sa Benson ameona kidildo. Benson nionete kidildo. Na nikio ndathi kanitha athekaga guys. Na nikio athekaga, agatheka, agatheka. Andora ũguo andoraga agatheka. Kumbe nĩ kidildo kĩrĩa onete gwĩ Suzy. Ni kidildo kenye alikuwa ameona kwa Suzy. Eh? Ni kidildo kenye alikuwa ameona kwa Suzy. Sasa huyu nani? Na, sasa huyu nani akamwambia sasa nimenunua hiki na sasa nitafanyaje? What do you want me to do? Akamwambia jaribu, nitakuchapa. Plastic. Unachukua plastic wewe, unachukua raba. Aki, ha, niona kudu gwaku ndigacoka rĩngĩ. Suzy ndigacoka rĩngĩ. Na yeye nani Suzy akamwambia, oi Bishop, come back again baby. Come back again baby. I'll throw the dildo away. I'll throw the... Najua Suzy hukutupa hikyo kidildo. Najua hata saa hii unakuwa na hikyo kidildo. Ni venye ulikificha sasa kwa sababu mli break up. Ndio maana umejitokelezea kusema mtoto ako how old. Sasa ndio huyo. Sasa huyu Suzy ndio hiyo. Sasa haya mambo haiko hivyo. Kuna huyu mwingine anaitwa Maureen Mo. Maureen Mo anataka kapusi. Picha akapiga kapicha. Akapiga kapicha mkono yake ikiwa kwa kuma. Sasa kama amejishika hivi. Maureen alikuwa na maneno. Maureen, hey, ni huyu Maureen. Maureen alikuwa tabia yake ilikuwa high note. Tabia ya Maureen ilikuwa juu kabisa. Akamtumia picha yake akiwa na mkono ameweka hapa kwa kuma hivi. Na yeye Bishop akamtumia kidiki kikiwa kimesimama hivi, diki yake ikiwa imesimama hivi. Huku atakuja kunyoka kama Big Daddy. Huku guy Bishop. Hey, Bishop guy ni akurutete kunene. Mungu amekutoa mbali. Mungu amekutoa mbali. Mpaka kidiki unatuma kidiki. Kidiki kilikuwa kimesimama hivi guys. Kidiki kimesimama hivi. Kimesimama hapo hivi. Kinauliza gũkũ nĩ kwao, gũkũ nĩ kwao, ndetemanie ta njaũ ya mbogo, gũkũ nĩ kwao. Sasa Maureen akasema, I want you bad. I want you bad. Oh yeah, I want you bad baby. Just come. Na yeye akamwambia ndio nimefika home. I can't come today. I can't come. No, I can't. Oh, handsome baby, why are you doing this to me? I'm so horny. I'm so horny. Sasa na yeye nani Benson wapanga hao mademu watu walikuwa naongeleshwa from 2020 to 2022. Hii Saini ameokoka, my dear. Haya, kuna mwingine alikuwa anaitwa, haya, hata Julia, hata Julie za dick ikiwa imesimama hivi, kidick akirai dick hivi, akirai dick hivi. Itoe nĩ dick ya waraidaga. Guys, he, Maureen alikuwa amemshika hivi, amemfunga hivi, nisha hivi, lakini mwenye alitoka na katoto ni Suzy. Sijui kama Maureen alipata mtoto ama hawa wengine sijui kama wamepata watoto, lakini sasa huyu nani alikuwa na nini, huyu Maureen alikuwa anamtumia mpaka dick inamwagika, dick zile inamwaga maspams hivi, na yeye anamtumia mpaka kapusi amejishika hivi, na yeye alafu na yeye anatumiwa kidick, ni yeye alikuwa anatumiwa kidick huyo. Alafu hata Suzy, guys, Suzy ni mwaganu. Suzy ndio maana alikuwa pregnant. Suzy alikuwa anamwambia every time akitoka job apitie hapo ndio aweze kunyanduliwa. Suzy ndio mpaka akanunua kidudo, na hicho kidudo alinunua kilikuwa kinatoshana na Bishop. Sasa hata najua Bishop anatoshanaje. Guys. Kuna huyu mwingine alikuwa mtakatifu sana, anajiita Mary Midway. Wakati nilisoma hizo message za Mary Midway, niliona kama ni kama anamtaka, ni kama hamtaki, kwa sababu huyu Mary Midway alikuwa anamwambia you are loved. Hakuwa anamwambia nakupenda wewe, hakuwa anamwambia I love you, I love you. Alikuwa anamwambia ujue tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. I don't think huyo wamenyaduana. Mi kwa fenye nimesoma hizi messages sijali hao wame, lakini Nud Kanyau, oh God, kuna oh, Mary Midway, oh si nimesahau Mary Midway alimtumia Kanyau. Sa Bishop akasema Kanyau kairo, Kanyau kakune kairo, kai kaune kairo biũ. Ati Kanyau gakune kairo. Unajua kanyau ni nini? Kanyau ni kapusi. Sasa akamwambia apanua. Nginya nĩndĩrona Bishop akiuga ũguo, guys, kanyau gaku nĩ kairũ. Nginya nĩndĩramuona na ciugo ciake akiuga atĩrĩrĩ, panua kaguu, panua kamguu, panua kamguu. Anamwambia panue kamguu. Sasa Suzia ni huyu ni Suzi. Suzi anajipiga ta, anajipiga tena ta, anamtumia, anamwambia video call, anamtumia ka video, anamwambia igaka turakona. Na yeye Bishop anakaangalia anasema Ngai kaigai kairo ati kwani ni keusi aje aka hii aka ni mimi naingiaga kakiwa keusi hivi, kwa sababu Bishop hatakai watu dark skin sana. Na ni nani alikuwa the darkest alikuwa na yeye ni nani? Ni huyo wa Moba na Kezia akawa hivi kapusi akasema Ngai aka ni kadark, ni mimi huwa naingia tu aka kadark hivi. Ai, ako ni kamekuwa kausi kutoka upate mtoto kamekuwa keusi, kamechange. Ai, ako kamekuwa keusi sana. Ai, we, anyways, yeah. Guy. Anyway, kuna kitu sijasema my dear. Haya. Haya, kuna huyu mwingine anaitwa Suzy, nimeongea mambo yake. Mary Midway nimeongea mambo yake. Kuna Jerry Wauji nimeongea. Sasa niko hapa kusema, guys, this happened 2020 to 2022. Zili happen kitabu. Sasa nawaomba sana msibebe Bishop kwa ubaya. Bishop ameokoka. No gutire mundu wi love ta Bishop. Nakwambia hakuna mtu anajua huyo anastahili kuwa. Hata mi ningekuwa bishop ningekuwa naongea tu mambo ya love, guys. Ningekuwa tu naongea mambo ya love, ya love, ya love, kwa sababu bishop anajua love. Bishop ye alikuwa hajaiita mtu na jina yake. Alikuwa anawaita babe, sweetheart, babe, honey, babe, honey, babe, honey. Yeah, bishop anajua mapenzi huyo. Huyo bishop ni moto wa kuotea mbali, my dear. Alikuwa on toes, On toes na hawa wasichana wote 1 2 3 4 5, yani wasichana watano back to back, na anaenda kwa huyo na anaenda kwa huyo. Lakini kuna msichana amemuuliza hapa, ni Suzi amemwambia hapa mtu ake ate ake niĩ nĩndĩragũrire kĩdildo, nilinunua dildo na uka na ni ndingĩnyota ũguo gĩthemba kĩu nĩ ndanyota mũno, ndikwenda kũnyota rĩngĩ. Mimi nilinunua dildo, sitaki kunyota tena. Kunyota ni kunaitwaje? Mi ni mkavu sana, nataka kunyanduliwa sana, lakini we huninyandui. Mtu anakaa aweka anaenda anakunywa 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 mchana mzima, usiku, usiku mpaka usiku anakunywa, alafu anaenda kulala. Ndio alimwambia hivyo. Sasa ile sasa nikiunganisha na ile ya nani ya Dama wa Mobile Spares venye alikuwa anasema Bishop alikuwa anakunywa mpaka anajisahau, ndio hiyo sasa. Sasa kwa sababu Bishop, alafu Bishop kendige kumwita Bishop Kegei ma ekanaga ngai Kegei ma ndendaga condom, guys. Hey, na nĩ wa kameme na atindage haha akĩra atumia ũrĩa magwĩka na ũreka na nyama kwa nyama. Alikuwa anapenda nyama kwa nyama. Hapa hakuna mtu hata mmoja ameambiwa nunue condom. Minani Benson endaga nyama kwa nyama, wendaga nyama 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 theru, wendaga kuigua tũĩ tũhiũ. Bishop alikuwa anapenda tumaji tumoto, anakiingia hivi kwa kuma, na wote ni Wakikuyu, na Wakikuyu wetu wanakuwa wabaya sana, my dear. Yani unajua huyu bishop ako na bibi, lakini wewe unataka nyama kwa nyama, nyama kwa nyama. Yeye bishop ni nyama kwa nyama. I think hata akikaa na kwa huyu mtoto akizalisha hawa watoto wote, alikuwa anazalisha akiwa maji, alikuwa mahehe, yani alikuwa mahehe, yani alikuwa amekunywa kupindukia, kwa sababu mtu nomo haezi kuja nyama kwa nyama. Lakini anyway, pengine ni honest huku United States of America, niga haezi kuforce bila kama huna condom. Lakini sasa yeye alikuwa anaangukia uto tusichana tu na tusichana tu young kuliko Joy. Leo Joy agatindaga hau. Joy reke Joy ndio maana alikuwa na anakataa, anasema anataka kutoroka, lakini anaambiwa arudi nyumbani kwa sababu niguo mehia mathicĩrĩro. So anyway, yeye bishop alikuwa anapendaga nyama kwa nyama. Bishop ukimletea condom anasema, "What is that?" Ni kama kidildo. Ukimletea kidildo anasema, "What is that? Rubber? I cannot deal with rubber." Ah, alisema hivyo, "I cannot deal with rubber." Sasa unajua sasa condom ni rubber. Sasa hakuwa anataka rubber, alikuwa ni nyama kwa nyama, nyama kwa nyama. Bishop we andũ arĩa othe ekĩte ni nyama kwa nyama, nyama kwa nyama, nyama kwa nyama. Nyama kwa nyama. Ona tiga gwĩtua hau. Ona yo ũngĩnyitwo nĩ bishop ũcio ũngĩkena mũno. Ona othe maragũrĩrwo nyũmba, makagũrĩrwo ngari, makagũrĩrwo kĩ, makarererwo ciana. We rĩ waku huyu nimemuona hapo, nimekuona hapo wewe vibaya sana, na unaongea shit about huyo bishop, na wewe hata uliachwa na huyo mtoto wako, na hata hakuna huyo babake hashughuliki, huyo babake hata switi hajai nunulia mtoto peremende, he, mpaka mtoto peremende hajai nunuliwa, na uko hapo ukiandika bishop ni mbaya, sperm zake ni mbaya, sperm zake zimeswim, lakini zimeswim na pesa. Bishop hizi sasa kenye huwa kinanifurahisha sana ni kwa sababu huyu bishop ana take care of the kids, ana take care of the woman. Akizalisha sio wake, ana take care of the woman, ana take care of the kid, at least ana take care of them. Unaona, bishop at least ana take care of them, na alifika mahali akasema ameokoka, ameacha hizo matendo zote, na hii ilikuwa 2020 2022. Hata mkiangalia tiga thuiti haezi patiwa mtoto huyo, uliachwa hivyo kwa mataa ukaachwa hivyo. Na wasichana wengi sana ile wenye wako kama Wambui waliachwa hata kadhuiti, hata ka trouser ama kabaika, hata kakunulia mtoto baika, na fenye siku hizi nguo ziko cheap, hata haezi kununulia diaper. Hata heri huyu bishop. Mimi nikakuwa bishop naweza waletea hao watoto wote Sunday, niwaambie ĩno nĩyo family yakwa ĩyo yothe, na ndaganire tene.
Rĩu gũtirĩ kagĩ gakenge karoka kana karaumana na kũndũ kũngĩ, na rĩu ndĩ mũhonoku. Angĩkuwa amesema hivyo, aseme mimi nimeokoka, lakini hawa watoto ni wangu. Ndio sasa watu wanyamaze, kwa sababu sasa bishop yeye nyama kwa nyama. Unajua sasa walevi hata ndio maana wanapataga ugonjwa, wanapata syphilis, wanapata AIDS, wanapata gonorrhea, kwa sababu sasa mlevi ameenda na unajua mlevi hata akikunyandua hakujagi. Ndio maana nani hata yeye alikuwa naenda ndo Adama wa Mobile Spares, ndio maana hata yeye alikuwa naenda, namwambia usikuje leo because sasa ukikuja ukiwa mlevi ugatinda hau, ugatinda hau, ũgĩthombotha ũgĩthombotha, una shida hapo ukinyandua ukinyandua, lakini hukam. Sa watu wenye huwa wanalewa huwa hawakuji, my dear, huwa hawamwagi, huwa hawamwagi hata kidogo. Wanashidaga hapo wakikufanyisha makicha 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 makicha, rehe rehe murigo, rehe murigo. Alafu sasa ujue ubaya alikuwa mpaka ananyandua na Kikuyu. Mi siwezi nyanduliwa na mtu anaongea Kikuyu. I swear to God. I swear to God. Haki ya Ngai namwambia ukweli. Hata heri uongee ile English kidogo unajua. Hata heri uniambiage pussy good, pussy ngunde, pussy ngunde. It's ngunde oh like ngundi ngundi. It's ngundi oh like ngundi ngundi. It's ngundi oh like ngundi ngundi. Hata heri uniambie na kangundi ngundi. Heri uniambie na kangundi ngundi, lakini usiniambie ati kali kau nĩ kairũ kau ka tote kanyau gaku nĩ kairũ mũno. Kanyau gaku nĩ kairũ mũno. Kanyau gaku rĩ nĩ kairũ. Rehe ndĩkahe kanyau gaka kairũ. Nĩ kairũ. Nĩ ũranjigua. Nĩ ũranjigua. Asimio. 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 Nĩnguĩte ndikwaria cia Bishop no nĩ ciake. Ici nĩ sang'aa. Sasa anyway, hiyo ilikuwa 2020, 2021, nimewambia 2022. Sasa kama alizaa mtoto na amelewa mtoto. Saa hii Bishop, tafadhali tunaona tunataka kuona change. Nenda na hawa watoto wako kanisani uonyeshane tamwirore tawirore uria mwanyamarika nĩ mwĩra wa ngoro ĩ ũrĩa ũtathiraga. Rĩu weciragia no menya ihu kana kana rĩ gatihithĩkaga. Ukiwa pregnant huwezi ficha, ukiwa na mimba huwezi ficha, ukizaa mtoto huwezi ficha, imagine huwezi ficha. At ona ũcio wa ndama nĩ ndĩrekũĩra guys. Ai, why lie? Ona ndama rĩu ndagĩkũĩra ũcio wa ndama nonga wa bicobu, I swear. Ai ai, ndama gĩthuri kĩu gĩake ndonire gĩtingĩrekia mbegũ thaka ũguo. Ĩyo mbegũ nĩ ya bishop ĩyo. Ah, nĩ twarie ma, ĩyo mbegũ ĩhana ya bishop. Yani gĩthuri kĩrĩa kĩa ndama, gathuri karĩa ka ndama ndonire rĩ, aronanĩtie atĩ my husband is coming back in the house, now we are back together. Ah, ĩyo ndangĩruta mbegũ thaka ũguo. Ndangĩruta mbegũ thaka ũguo. Mbegũ ĩyo nĩ thaka, mbegũ ĩyo ya kana ka ndama nĩ thaka. Nayo ĩyo mbegũ he yahandĩirwo haha JCM. Na mũtumia wa mũthũngũ mwamuona mũmwĩre atigane na Joy tondũ ũcio nĩ huyo mathe ni kigeugeu. Huyo mathe anakuwa rafiki yake Joy na bado alikuwa rafiki yake huyu Victor, huyo amezaa na bwanake. Walikuwa mabeshte hivi, wako mabeshte hivi. Ukaona wakiiba together, wakishikiana together. Na unajua kabisa ulikuwa rafiki yako anagongewa. Sasa heri ungeambia huyo rafiki yako aachane na bishop. Ungemwambia aachane na bishop. Urenda nginya bishop witũ arutwo makende, athikwo atarĩ makende. We wakenaga ũyũ mũtumia wa mũthũngũ rĩ, akenaga bishop agĩka mũrata wake, agĩka mũrata wake nĩguo nake bishop arutwo gũkũ kwa mũrata ũyũ wake atarĩ nanye. Alikuwa pia, pengine hata yeye alisema ati tit for tat is a fair game. Mũtumia wa mũthũngũ ndivyo alikuwa anasema, tit for tat is a fair game. Hata wangu alitolewa nye, hata wewe utatolewa nye. Bishop arakĩhonokio nĩ Ngai. Oh my God. Oh yeah. Nĩ mũhonoku biũ guys. Niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũhonoku biũ, no kũringana na sermon iria cia Cia kuma kĩambĩrĩria, kuma kĩambĩrĩria, kuma kĩambĩrĩria, mũtigatige mũnena. Ni past, guys, ngojeni tuseme ni past, ngojeni tuseme ni past. Lakini sasa huyo arendaga bishop witũ nĩ arakinyĩte handũ ũcio meni angĩragĩtarũrirwo ũcio ndangĩratarũrirwo nĩ athuri ene, ũcio angĩratarũrirwo nĩ atumia aya. Atumia aya atano mangĩramũmbanĩire ma ya Ngai mamũtinie nginya nye, mamũtinie nginya nye, nginya tũnyondo tũu twake, tũnyondo twa bishop tũhana ũguo, nĩ tũnyondo tũnini ũguo. Gathũri kau gake gatirĩ na gacuĩrĩ. Kana kanywere, hiyo nini yake haina nywele. Sasa unajua, sasa mtu akikuja hapo aterethe, anaweza sema materetha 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 ngĩkĩũkĩra materetha materetha ngĩũkĩgĩra materetha materetha. Anyway, it is what it is, but hiyo kitu ilinistua sana, na mi nikasema nitakuja kuongea hata kama najua watasikia vibaya, at least iko kwa mtandao, sio mimi nimesema, mimi nimekopi vitu zenye nimesikia. Lakini nyama kwa nyama, ai Bishop, hey, ona ũngĩkaigua wĩna nyege atĩa rĩ, hũthagĩra mũbira. Aki Bishop, ungekuwa na hizi maneno zote kama ungekuwa unajua condom ni nini. Ungekuwa na hizi maneno zote kama ungetumia condom. Ungetumia condom, hakuna evidence ya kuonyeshana uko na mtoi, hakuna evidence ya kuonyeshana uko, lakini watu wanalewa, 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 anaacha simu yake hapo, anaacha simu yake hapo. Si mtu aka screenshot, aka screenshot, akatutumia, ametumia watu wengi. So ziko kwa mtandao zote, mnaweza jionea, ziko kwa mtandao, hizo vitu zote ziko kwa mtandao, eh? Sasa tunajua we sio nini, you are human being. Hata we ni human, my dear, hata we ni human being na unakosea. Sasa unaenda Bishop aciarire twana twana tuigana ũna in one year, my dear, one year ũgaciarithia twana, ũgaciarithia twana, ũgaciarithia twana, na nĩ hingo ĩrĩa ndama augaga nĩ ũnyuaga, hingo ĩyo nĩrĩo waciarithagia twana tũu tuothe. Ũracindana na Stephen ũrĩa ũracindana na Stephen Diggs, ũracindana na mũthuri wa Cardi B ũrĩa ũraciarithirie one year, araciarithirie ciana inya, ciana inya. Ũũ gwĩkanaga ũguo, andũ mwĩna mbeca mũtirĩ mĩtwe, andũ mena mbeca no kerwo nĩ ũramicwo ũthuri waku, ũthuri waku wathiaga gũthuria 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 kũu, nĩkĩo ũramicwo nĩ ũthuri ũcio waku, rĩngĩ wathuragia mbegũ cigakĩhandwo. No rĩu ngoja nikuulize swali sasa, mbona hivi wanaenda kama huyo Stephen Diggs? Stephen Diggs wa Cardi B alizalisha one year watoto wanne, watoto wanne kamwe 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 kamwe, mwaka ũmwe, mwaka ũyũ, mwaka mmoja. So I love you, eh? Mnanyadua nyinyi watu wa mko na pesa, mnafikiriaga AIDS haiko mbali na nyinyi. Mnaenda mnanyanduana nyama kwa nyama, nyama kwa nyama, nyama kwa nyama. Na inyuĩ mairĩtu maya, mairĩtu maya, let me tell you something. Mairĩtu maya mothe kuma Suzire nginya Maureen More na Julia na nginya wa Makauji rĩ, mũtimenyaga mũthuri nĩ mũhikanu. Yani kuna mmoja tu alisema mi hii ni mimba nitatoa, mi hii mimba nitatoa. I wish I knew why did I get pregnant with somebody husband. Mpaka unajua kabisa ameoana na unaenda tu kupata mimba. Ona inyuĩ kaĩ mũtarĩ hakiri. Hawa mademu wote hawana akili. Hawa mademu wote nimesoma hapa hamna akili ya kujua bishop anakuja kwako na anakuambia kabisa aku anaficha, I'm married. I'm married to Joy. So tukinyanduana ujue tunanyanduana ya kwa sababu nataka kunyandua. Yaani hao mademu wote hamkuwa na akili za kujua huyu, this is a married man, na haachi bibi, haachi bibi mpaka anakupigia picha akiwa kwa bedroom yake amelala, anakupigia picha anakwambia nimefika home. Now you cannot call me after 9. You cannot call me after 10. Walikuwa naambia you cannot call me after 10. Huwezi nipigia simu after 10 unless mi nikupigie kama Joy hayuko.
Sasa unaambiwa hivyo na bado unakuwa pregnant na married man. Haya, umebaiwa hao, umebaiwa kila kitu na nini na nini. Sasa uko na mtoto hapo, nani atakuoa? Sasa tafuta bwana wa kukuoa. Hata Joyfrey yuko hapa, Joyfrey Dongo anatafuta bwana bibi. Eh. Sasa utakuwa umetumiwa, sasa uko na mtoto, mtoto sio wa bwana mwenye unataka.